Kupata. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi nakuuliza wewe, unakijua chanzo cha hayo unayoyapitia? Unakijua chanzo cha ugomvi wako na mume wako? Unakijua chanzo cha kutokuelewana na mke wako? Unakijua chanzo cha biashara yako kuporomoka? Unakijua chanzo cha watoto wako walikuwa wanasoma vizuri, sasa hivi wanafeli? Chanzo chake unakijua? Usipokijua chanzo, hutaweza kushughulikia tatizo ambalo unaliona. Eliya alipokutana na Ahabu, Ahabu akajua huyu ndiye msababishaji wa haya majanga yote. Kama ndiye msababishaji, huyu ndiye atakayeleta mvua tena kwenye taifa gani? La Israeli. Shughulika na chanzo kinachosababisha haya unayoyapitia. Swali langu, unakijua chanzo? Au unafikiri ameibuka kama uyoga? Au unafikiri ametokea katika bahati mbaya? Chanzo chake unakijua? Bwana Yesu apewe sifa. Bwana asifiwe. Hebu angalia kitabu cha Samueli wa pili sura ya 21. Samueli wa pili 21 mstari wa kwanza hadi wa tatu. Nasema kulikuwa na njaa siku za Daudi. Kulikuwa na njaa siku za Daudi miaka mitatu mfululizo, miaka mitatu mwaka kwa mwaka. Na Daudi akautafuta uso wa Bwana. Daudi akautafuta uso wa Bwana. Bwana akasema, ni kwa ajili ya Sauli na kwa ajili ya nyumba yake yenye damu, kwa kuwa aliwaua Wagibeoni. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana apewe sifa. Daudi amechukua nchi, ndiye mfalme badala ya Sauli. Baada ya kuchukua nchi, miaka mitatu ya utawala wake, mvua hainyeshi katika nchi, mvua hakuna, ukame ni mkali. Daudi inawezekana akawaita wanasayansi, watu wa tabia nchi, lakini jibu halikupatikana. Bwana Yesu asifiwe sana. Daudi akaja, siwezi nikapata solution bila kumtafuta nani? Huko ndiko kumuuliza Mungu. Bwana asifiwe. Mungu, haya ninayoyapitia yasiokuwa na kikomo, chanzo chake ni nini? Haya matatizo ambayo kila siku yanirudia rudia, chanzo chake ni nini? Ukijulishwa chanzo, manake utakomesha tatizo linalokupata mara kwa mara. Daudi akamtafuta Bwana, na alipomtafuta Bwana, Mungu akamwambia tatizo la ukame kwenye nchi ni kwa sababu ya Sauli. Sauli alimwaga damu ya Wagibeoni, na kwa sababu ya damu ile mimi nikapatiliza laana ya ukame kwenye nchi, dhaso mvua hainyeshi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama si Mungu, kama si Daudi kupata ufahamu wa kumuuliza Bwana haya ambayo taifa tunayapitia chanzo chake ni nini, asingejua chanzo, na kama asingejua chanzo, asingejua namna ya kushughulikia tatizo ambalo limewapata. Sasa angalia mstari wa pili. Ndipo mfalme akawaita Wagibeoni akamwambia, basi Wagibeoni ni wana wa Israeli, ila ni wa masalia ya Waamori, na wana wa Israeli walikuwa wamewapia, lakini Sauli akatafuta kuwaua katika juhudi zake. Basi Daudi akawaambia hao Wagibeoni, niwatende nini? Kwa tendo gani nifanye upatanisho mpaka kuubariki urithi wa Bwana? Na hao Wagibeoni wakamwambia, si jambo la fedha wala dhahabu lililo kati ya sisi na Sauli au nyumba yake, wala si juu yetu kumuua mtu yeyote katika Israeli. Akasema, mtakayonena ndiyo mtakayowatendea ninyi. Wakamwambia mfalme, Yule mtu aliyetupoteza na kutufanyia shauri la kutuharibu, tusikae katika mipaka yoyote ya Israeli. Basi na tutolewe watu saba katika wanao, nasi tuwatundike mbele za Bwana katika Gibeoni, katika mlima wa Bwana, katika Gibeoni, katika mlima wa Bwana. Mfalme akasema, nitawatoa. Lakini mfalme akawaachilia Mefiboshethi mwana wa Yonathani mwana wa Sauli kwa ajili ya kiapo cha Bwana kilichokuwa kati yao, yaani kati ya Daudi na Yonathani mwana wa Sauli. Ila mfalme akawatoa hao wana wawili wa Rispa binti Aya aliyomzalia Sauli, Armoni na Mefiboshethi, na wana watano wa Merabu binti Sauli aliyomzalia Adrieli mwana wa Barzilai Mwemeholathi, akawatia mikononi mwa Wagibeoni, nao wakawatundika mlimani mbele za Bwana, nao wakaangamia wote saba pamoja, wakauawa siku ya mavuno ya kwanza, mwanzo wa mavuno ya shairi. Na Rispa binti Aya akatoa nguo ya magunia akajitandikia mwambani tangu mwanzo wa mavuno hata waliponyeshewa mvua toka mbinguni, wala hakuacha ndege wa angani kukaa juu yao mchana, wala wanyama wa mwitu usiku. Bwana Yesu asifiwe. Unaona, baada ya kushughulikia chanzo cha ukame ambacho ilikuwa ni Sauli amemwaga damu ya Wagibeoni. Sasa kumbuka, Agano la Kale ilikuwa ni damu kwa damu, jino kwa jino, upanga kwa upanga. Kwa kuwa alimwaga damu ya Wagibeoni, basi na wao watolewe watoto wake saba, na wao wafanyaje? Watundikwe. Ikifanywa hivyo, Bwana ataishusha mvua. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Swali, chanzo cha hayo unayopitia unakijua? Unakijua chanzo? Daudi alitafuta uso wa Bwana. Daudi alitafuta uso wa nani? Wa Bwana. Na Bwana akamwonyesha chanzo kinachosababisha hayo yatokee kwenye nchi yake. Kitabu.